You are wonderfully and fearfully made.
Wewe umeumbwa kwa njia kuu ya kupendeza,
And you, because you trust in the Lord, the Bible says in Psalms 125,
na kwa sababu unaamini Bwana, Biblia inasema Zaburi ya 125, hao wanamtegemea Bwana, wewe ukiwa hapo kama mlima Zayuni ambao hauwezi tikisika.
those who trust in the Lord, you included, they are like Mount Zion, which cannot be shaken. Hallelujah.
Haleluya!
It doesn't matter. Those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, which cannot be shaken.
Haijalishi ambao wanatumainia Bwana kama mlima Zayuni ambao hauwezi tikisika.
It doesn't matter the way we look at you.
Haijalishi jinsi tunavyokuona, haijalishi jinsi watu wanasema kuhusu wewe, wewe ulivyo, wewe, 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 wewe ni kama mlima Zayuni.
It doesn't matter what the world says about you. But you are, you are, you are, you are like Mount Zion. Pigia Bwana Yesu makofi.
Bwana atukuzwe. Haleluya. Ama ni sehemu la andiko ambalo tunalijua sana,
Verse 40, 48. I'll just start 48.
48 hadi 51.
The Bible says, as the Philistines moved closer to attack him, David ran quickly toward the battle line to meet him.
Ikawa hapo Mfilisti alipoinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakaribia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
49, the Bible says, reaching into his bag and taking out a stone,
Nasema hivi, akatia mkono wake mfukoni, akatoa hilo jiwe moja,
he slung it and struck the Philistine on the forehead.
akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti kwa kipaji cha uso.
The stone sank into his forehead and he fell down to the ground.
Jiwe hilo likamuingia kipanjini, akaanguka chini kifundifundi.
So David triumphed over the Philistine with a sling and a stone.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe,
And without a sword in his hand, he struck down the Philistine and killed him.
akampiga Mfilisti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Verse 51, the Bible says,
Mstari wa 51 Biblia inasema,
David ran and stood over him. He took hold of the Philistine's sword and drew it from the sheath.
ndipo Daudi akampiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake,
After he killed him, he cut off his head with a sword.
akamuua, akamkata kichwani kwa upanga huo.
And when the Philistines saw the hero was dead, they turned and ran.
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
This is not a very new common portion of scripture,
Ni andiko ambalo tunalifahamu vizuri sana,
but we have something to learn from
lakini kuna mambo tutakayojifunza kutoka andiko hilo
on the one that the Lord has put into my heart
ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu,
on a topic that I'm calling
ambao nimeupa ujumbe ama kichwa,
Facing Your Goliath.
kushughulikia ama kukutana na Goliathi wako.
When we talk of facing something,
Tunapoongea kuhusu kukutana na kitu,
of course, when we talk about facing something, it talks about to look and see what is ahead of you.
ni kuangalia na kutazama kile kilicho mbele yako.
And most of the times, what is ahead of us,
Na wakati mwingi kile ambacho kimetutangulia
it is an issue that we are able to see.
ni mambo ambayo tuna uwezo wa kuona, na wakati mwingine
And at times, it is a voice and a hindrance
ni kizuizi ama masauti
to make us to move on.
ambayo zinafanya tuendelee.
And some of the things that stand ahead of us,
Na mambo ambayo yanatugeukia mbele zetu
they are things that we need to deal with
ni mambo tunafaa kushughulikia ili kuweza kuendelea.
to be able to move on. And we say that each one of us
Na tunasema kila mmoja wetu
faces a Goliath or a situation or a problem that challenges him.
hukumbana na Goliath na shida ama tatizo zinalomkosesha nguvu,
And some of the situations that stands ahead of us,
na hali nyingine ambazo zinasimama mbele zetu
they at times seems too big to handle.
ni mambo ambayo yanaonekana makubwa sana kupita nguvu zetu.
To a big extent,
Kwa zaidi ya
we can call them Goliaths in our lives.
Tunaweza waita Goliath katika maisha yetu.
The Bible talks about this man called Goliath.
Biblia inaongea kuhusu mtu huyu anaitwa Goliath.
And he was a big threat to the children of Israel.
Alikuwa tatizo kubwa katika maisha ya Waisraeli.
And equally even to David.
Na pamoja na hayo hata kwa Daudi.
And when we talk about a Goliath in our lives,
Tunapoongea kuhusu jitu hili katika maisha yetu,
a Goliath represents fear,
jitu linasimamia uoga,
intimidation, and opposition.
mateso na upingamizi.
And this was a character that Goliath portrayed
Na hii ndio ilikuwa tabia ya mtu huyu.
to the children of Israel.
Alionyesha kwa wana wa Israeli.
When he appeared,
Alipojitokeza,
he instilled fear in the children of Israel.
aliweka uoga ndani ya Waisraeli.
He instilled intimidation
Akaweka kudunishwa
and to a big extent opposition.
na akaweka upinzani ama kupinga sana.
The Bible says in 1 Samuel 17 verse 4.
Samueli wa kwanza 17:4
If you read from verse 4, it talks about when he appeared.
mstari wa 4 inaongea kuhusu alipojitokeza.
The Bible says a champion named Goliath, he came from the Philistine, and his height was 6 cubits and a span.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mkono 6 shibiri 1.
Verse 5, the Bible says,
Biblia inasema mstari wa 5,
he had a helmet on his head,
alikuwa na chepeo ya shaba kichwani,
and he wore a coat of scale armor of bronze, and he was weighing 5,000 shekels.
tena amevaa dari ya shaba, na uzani wake ile dari ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 za shaba.
And the Bible says, on his legs he wore bronze greaves.
Biblia inasema tena amevaa mapamba ya shaba miguuni.
In other words, this portion of scripture talks about the greatness of this man.
Ni andiko linalodhihirisha ukuu wa jamaa huyu.
And whenever he appeared,
Na wakati wowote alipojitokeza,
the children of Israel feared and they ran away.
wana wa Israeli waliogopa na kukimbia.
And the Bible says when he appeared,
Biblia inasema alipojitokeza, wakati mmoja Daudi alikuwa
one time David was there and he saw them running away.
na akaona wakikimbia,
Because whenever he would come out,
kwa sababu wakati alijitokeza aliona, alisema, anasema ninawaambia,
he would say, I defy the armies of the living God.
ninakatana na jeshi la Bwana,
I don't worship your God,
siwezi abudu Mungu wenu, na ninakatana na wote ambao wanaabudu huyo, ambao wanasema wanamtegemea, ninawachukia, ninawakataa.
but I defy those who worship him, those who claim to have trust in him. I defy their God. And I want to declare their God is not a big God.
Nataka nitangaze Mungu wao si Mungu mkuu,
And if your God is a big God, choose one among you.
na kama Mungu wenu ni Mungu mkuu, chagua mmoja miongoni mwenu ambaye anaamini ndani ya Mungu huyo,
You who believe in that God, and you forward him to me, that I may fight with him.
na akuje mbele yangu ili nipigane na yeye.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
The Bible says he stepped out from the lines
Biblia inasema alipo akasimama kwenye laini na anatoa sauti akisema,
and he shouted at them and he said, I defy
ninakataa
the army of the living God.
jeshi ya Bwana aishie.
And the Bible says, when he said that, they all ran away in fear.
Na Biblia inasema na aliposema hivyo wote wakapotea kwa uoga.
And David was sent by his father to go and look at his brothers.
Na Daudi akatumwa na baba yake kwenda malishoni kuangalia ndugu zake, na Goliathi anatokea kama kawaida.
And Goliath appeared as usual. And David was watching.
Na Daudi alikuwa anaona,
And Goliath is saying,
na Goliathi anasema, nakosesha nguvu jeshi la Mungu awezaye.
I defy the army of the living God. If anyone among you who believe in him, send him to me, and you see how I'm going to deal With him.
Kama kuna moja miongoni mwenu aya anamwamini, mtume kwangu, na utaona jinsi nitakavyomshughulikia.
And David was able to watch his brothers running away in fear.
Daudi akatazama ndugu zake wakikimbia wakiwa na uoga, na Daudi anawauliza, ni nini hii?
And David is asking them, "What is this you are doing?"
Mnafanya nini?
And the brother is telling him,
Na ndugu yake anamwambia,
"This has been the norm.
hii imekuwa kawaida, na siku 40
And for 40 days, we wake up in the morning, we're expecting that God will fight for us.
tunaamka asubuhi, tunatarajia Bwana atatupigania, na wakati tunasimama, wakati tusimamapo, huyo mtu akujapo,
But whenever we rise up, whenever we rise up, when this man comes out, we run away in fear.
tunakimbia kwa uoga.
Even in our lives, there are many things that appear occasionally.
Hata katika maisha yetu kuna mambo mengi ambayo yanakuja wakati mwakati,
They are our Goliaths in life.
ni majitu katika maisha yetu,
They are our Goliaths in our ministry.
ni mazuia, ni Goliatho katika huduma yetu,
They are Goliaths in our career.
ni vizuia, ni Goliatho katika kazi tunazozifanya,
They are Goliaths in whatever we want to do.
ni majitu katika lote tunalolikusudia kufanya.
And whenever we rise up, they shout at us.
Na wakati wote tusimamapo, wanatoa sauti, wanatuambia, sipendi Mungu wenu, siamini nguvu za Mungu wenu.
They tell us, "I don't love your God. I don't believe in the power of your God. And if your God is powerful,
Na kama Mungu wenu ana nguvu,
come and face me.
njoo tukutane, tukubaliane, tukabaliane.
If your God is powerful,
Kama Mungu wenu ana nguvu,
prove his ability
onyesheni nguvu zake
to deal with the situation at hand."
kushughulikia mambo yanayofanyika wakati huu.
The spirit of Goliath
Roho wa Goliath
is not a respecter of persons to all of us.
si ni kitu ambacho tunajua kila mmoja.
Each one of us, he has Goliaths that sing to him or her.
Kila mmoja ana Goliath anayemkumbusha na kumuimbia.
They threaten you every day.
Anakufanyia mambo mabaya kila siku.
They rise against you every day.
Inasimama dhidi kinyume chako kila siku.
And they challenge
Na inakutatiza.
even your faith in God.
Hata inatatiza imani yako katika Bwana.
And whenever you want to move,
Na wakati wote usimamapo kuendelea, inakutatiza
it challenges you. And you run away in fear.
na unakimbia kwa sababu ya uoga.
And most of the times you say,
Na wakati mwingi unasema,
yeah, this is how, most of the times
wakati mwingi katika maisha
they say to us,
inasema kwetu,
the challenge is too big to handle.
changamoto hili ni kubwa sana kuliko nguvu zako, huna uwezo.
You are not able. Even when David rose up,
Hata wakati Daudi alisimama
from the beginning,
kutoka mwanzo,
David expressed,
Daudi alijieleza.
and although the man was so strong,
Ijapo huyu jitu alikuwa na nguvu,
he still believed in the ability of God to deal with the challenge.
aliamini nguvu za Bwana kushughulikia tatizo hilo.
And the Bible says, he asked his brothers,
Na Biblia inasema akauliza ndugu zake,
"What shall be done to the man who kills this man?"
itafanyika nini kwa yule mtu atakayemuua mtu huyu?
It's good to understand, all of us has his own giant.
Ni vizuri kuelewa kila mmoja ana majitu yake.
So each one of us, he has an obligation
Kila mmoja hapa ana kazi ya kufanya,
to fight and to face his own Goliath.
kupigana na kushughulikia jitu lake.
Because each one of us, we are in the battlefield.
Kila mmoja wetu tuko kwenye vita.
And the Bible says in Ephesians 6:12
Biblia inasema Waefeso 6:12 anasema vita yetu
that our battle is not against flesh and blood.
si ya mwili na damu.
So each one of us, I myself, I have my own giant.
Kila mmoja wetu, mimi mwenyewe, kuna jitu ambalo ni langu.
My wife has her own giant.
Mke wangu ana vita yake, hata wazee wana majitu zao, hata nyinyi wake kwa Bwana.
The elders, they have their own giants. Ladies and gentlemen, it is real that each one of us
Ni hakika kila mmoja wetu ana jitu lake.
has his own giant. And if you're going to be an overcomer, you must be prepared either to run away, either to assume,
Na ukata unataka kuwa mshindi, lazima ukuwe tayari ila kupotea ama kuachanisha
or to deal with the giant.
ama kushughulikia jitu hilo.
The brothers of David, they chose to run away.
Ndugu za Daudi walichagua kukimbia.
But even after they ran away, when they woke up in the morning, the giant was still there.
Hata walipokimbia, walipoamka asubuhi, jitu lilikuwa pale.
Even if they tried to assume, the giant was still there.
Ikawa walipuuza, jitu lilikuwa tu pale.
So even if you assume a challenge,
Hata utakapopuuza jitu lako, tatizo litakuwa tu pale.
a challenge will always be there. You can withdraw.
Unaweza jitoa, unaweza puuza, hata unaweza kusudia kukabiliana na Goliathi, kwa sababu ndiyo tu njia kuwa mshindi, si kukimbia, si kupuuza, ni kukubaliana na uhakika ulioko.
You can assume, or you can purpose to face the Goliath. Because the only way to be an overcomer is not to run away. It is not to assume. It is to face the reality. There is a Goliath.
Kuna jitu, kuna upinzani,
There is an opposition. There is a stronghold.
kuna mambo makubwa misingi.
And whenever I try to rise up,
Na wakati nisimamapo
it shrinks me behind.
inanivuta nyuma.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
And I want to talk about a few things.
Nataka ninene mambo machache
As I relate this case
ninapofananisha mambo haya,
on principles and the requirements that are needed for us to face our giants.
itikadi na mambo yanayohitajika ili kukabiliana na majitu.
One,
Moja,
facing our Goliaths,
kukabiliana na jitu hilo
it requires we work out on our fears.
inahusisha sisi kushughulikia uoga wetu.
You know, fear,
Uoga
it's a perception
ni udanganyifu,
of threat.
ni kudanganywa na kutishwa.
And David, the first thing he did
Daudi kitu alipofanya cha kwanza
is to work out on his fears.
ni kushughulikia uoga wake.
The Bible says in 2 Timothy 1:7,
Timotheo wa pili 1:7, hatujapewa roho ya uoga, lakini tumepewa
we have not been given the spirit of fear, but we are given the spirit of power and self-control.
nguvu, roho ya nguvu na ya kujiamini.
So the first thing that David did
Kitu ya kwanza alipokifanya ni kushughulikia uoga wake.
is to work out on his fears. That's what the Bible says in 1 Samuel 17:24.
Maana Biblia inasema Samueli wa kwanza 17:24,
Although he saw Goliath,
ijapo aliona Goliathi alishughulikia,
he walked out. He did not allow the fear
hakuruhusu uoga
that made his brothers to run away
ambao ulifanya ndugu zake kukimbia
to influence his life.
kusababisha maisha yake.
And the Bible says, whenever the Israelites saw the man,
Biblia inasema wakati wote Israeli walipomuona yule mtu
they all fled from him in great fear.
wakakimbia, wakaogopa sana.
But verse 25, David is saying, verse 25, now the Israelites has been saying,
25, Daudi anasema watu wa Israeli wakasema,
do you see this man? This is what they are trying to explain to David.
wanaelezea haya kwa Daudi.
But David is saying, I can see him, but I want to see beyond this.
Daudi anasema nina uwezo wa kumuona, lakini ninaona zaidi ya hayo.
And he's asking, what will be given?
Na anauliza ni nani kitakachopewa?
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
To the person who kills this man.
Kwa mtu atakayemuua mtu huyu.
It's good to understand.
Ni vizuri kuelewa
Goliath stood tall.
Goliathi alionekana mkubwa
And the ones he spoke, they struck fear.
na aliweka uoga.
Because the time, our problems, they speak so loudly.
Kwa wakati mwingi mashida yetu yana sauti kubwa
And they challenge our faith
na yanajaribu imani yetu.
that we cannot win this battle.
Hatuwezi shinda vita hii.
And this is what the Goliath was doing.
Na Goliathi alikuwa anafanya hivi, alikuwa na sauti kuu.
He was speaking so loudly. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
And this is what instilled fear.
Na hii ndio iliweka uoga, na tunasema
And we say, the devil's greatest weapon
silaha kubwa ya shetani
to the devil, to us is fear.
kwetu ni uoga.
And somebody said, if the devil can make you to be afraid,
Na mmoja akasema kama shetani anaweza fanya uogope, anaweza fanya ukimbie.
he can make you to retreat. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
If the devil can instill fear in you,
Kama shetani anaweka ndani yako uoga, na ndio maana Biblia inasema na shetani adui yetu anatembea tembea kama simba akitafuta mtu ararue.
no wonder the Bible says, our enemy, the devil, he roams around like a lion, looking for somebody to devour. He roars like a lion, but he is not the lion.
Anatembea tembea kama simba, lakini yeye si simba.
Hallelujah. The one who is in us is the Lion of Judah.
Haleluya! Yeye ambaye ni ndani yetu, yeye ni lion, ni simba wa Yuda.
So what the devil does is to behave as mightier than God.
Na ndio sasa shetani anafanya ni kujifanya kama ni nguvu kuliko Bwana.
And David did not allow.
Na Daudi hakuruhusu.
If the devil can install fear,
Kama shetani anaweza weka uoga, anaweza fanya ukimbie.
he can make you to retreat. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
To face Goliath,
Kukubana na Goliath
it requires we work out on our fears.
inahitaji kushughulikia uoga huo.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Because the devil will always scare you
Shetani anakushtua
on your Goliaths in life.
katika majitu yaliyo maishani mwako.
Number two, fear
Namba mbili, uoga
is a bad thing.
ni mbaya sana.
And if there is anything that I work out,
Na kama kuna kitu mimi nashughulikia sana ni roho ya uoga.
it's the spirit of fear. When something happens
Kitu kikifanyika
and there arises as a slogan, this is too hard to handle.
na kunajitokeza kitu kinasema hii ni kubwa sana kushughulikia, huwezi shinda vita hizi.
You cannot win this battle. Even before I start moving,
Hata kabla sijaanza mwendo ninashughulikia.
I work out. It is a big challenge.
Ni tatizo ndio, lakini ukiwa na Bwana mambo yote yanawezekana.
But with God, all things are possible. I ignore the chorus.
Ninaachana na wimbo huo,
I ignore the way what other people are doing.
ninapuuza kile kile ambacho watu wanafanya,
And I wear the spirit of David.
na ninavaa roho ya Daudi na nasema ndio, lakini ni nini kitakachopewa mtu huo?
And he say, yes, but what can be given to the person? Number two, to deal with our Goliaths in life,
Namba mbili, kushughulikia jitu katika maisha yetu,
we must acquire faith and courage.
lazima tukuwe na imani na ujasiri.
Your Goliaths are your Goliaths.
Majitu ni majitu yako,
Your problems are your problems.
shida ni shida zako, ndoa yako ni ndoa yako,
Your marriage is your marriage. Your financial status is your financial status.
hali yako ya kifedha ni hali yako ya kifedha.
These are Goliaths that appear when nobody is around.
Haya ni majitu yanayojisimamisha ukiwa peke yako, na tatizo, changamoto unalokutana nayo si mpya.
And the challenge that you face, it is not new. Other people have passed through the same, and they have overcome.
Wengine walipitia hapo na wakashinda.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So another compliment is the aspect of faith and courage.
Njia ingine ni mtazamo wa kuwa na imani na ujasiri.
So David
Daudi
had courage.
alikuwa na ujasiri.
If you read from 1732,
Ukisoma 17:32,
look at the heart
ona moyo uliokuwa na Daudi.
that was in David.
Samueli wa kwanza 17:32.
He's telling Saul,
Anaambia Sauli mfalme,
and Saul is giving him a very good advice.
na Sauli anampatia mambo haya.
You know, this man,
Anamwambia, unajua huyu mtu amekuwa akipigana tangia akiwa mdogo, ako na historia.
he has been fighting since he was young. He has a history. So in this one, I Advise you.
Kwa haya Ninakuambia tu,
This sickness has killed so many people.
ugonjwa huu umeua watu wengi.
This kind of a challenge, it has crippled so many people.
Hii tatizo hili imefanya wengi kukua, imekosesha wengi nguvu.
So take care.
Ndiwe na kushauri tu.
But David did not allow.
Daudi hakuruhusu.
He is telling Saul, I have understood.
Anaambia Sauli, ninaelewa, asante kwa mashauri, lakini
Thank you for the advice. But I have a Goliath to deal with.
nina jitu la kushughulikia.
This Goliath,
Jitu hili
he has scared all our brothers and sisters.
amestua watu wote wetu,
He has defied our God.
amekosesha nguvu kila kitu.
If we don't deal with him,
Kama hatutashughulikia yeye, hakutakuwa na kesho.
there will be no future. So he's telling Goliath, he's telling Saul,
Anaambia mfalme
my brother, my king Saul, let not no one lose heart on this.
Sauli, kusiwe na moja kati yenu atakuwa na shaka kwa sababu ya hii.
Your servant will go and fight him.
Mtumishi wako atapigana na atashughulikia mambo haya.
And the Bible says,
Biblia inasema
Saul is telling him,
Sauli anamwambia,
you are not able to go out this Philistine and fight him.
huna uwezo kusimama kinyume ama kukabiliana na mtu huyu.
You are only a young man.
Wewe ni kijana tu mdogo
And he has been a warrior from his youth.
na amepigana vita tangia utotoni wake.
David did not allow that.
Daudi hakuruhusu hayo.
He's saying, yes, I understand.
Anasema ndio, ninaelewa.
But your servant has been keeping his father's sheep.
Mtumishi wako amekuwa malishoni akichunga kondoo za babake.
When a lion or bear came and carried over sheep from the flock,
Simba alipojitokeza katika malishoni nilipokuwa nachunga,
when it came, I went after it and struck it.
alipofika nikakabiliana naye na nikamuua
He said, I seized it by its hair.
na nikashika nywele yake.
And verse 36,
Biblia inasema mstari wa 36,
your servant has killed both the lion and the bear.
mtumishi wako amemuua simba na duba.
Your servant, this circumcised Philistine will be like one of them.
Huyu mtu asiyetahiri Mfilisti atakuwa kama wao.
Verse 37,
Mstari wa 37,
the Lord who rescued me from the power of the lion and the boar will rescue me from the hand of the Philistine.
Mungu aliyeniokoa mikononi mwa simba ataniokoa pia.
What David did not allow
Kile ambacho hakuruhusu
is fear and intimidation.
ni uoga na kudunishwa.
He was not moved by the size of Goliath, but by God's power.
Hakuongozwa ama hakuogopeshwa na ukuu wa Goliath. Yeye aliona nguvu za Bwana.
He remembered past victories that God had given him.
Alikumbuka ushindi uliopita ambao Bwana alimshindania.
Faith to face Goliath,
Haikushughulikiana na Goliath.
it requires to recall what the Lord has done for you.
Inaleta ukumbusho ya yale Bwana alikufanyia,
Because the past victory,
kwa sababu ushindi uliopita
they are a proof of future trials, of future victory.
ni dhahiri ya kwamba kuna ushindi uliopatikana.
Your confidence should not be on our strength,
Ujasiri wako usiweke kwa nguvu,
but in the Lord who never fails.
weka kwa Mungu asiyeshindwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
All the times, as you need to sing, asiyeshindwa, yeye ni Mungu asiyeshindwa.
Wakati wote unafaa uimbe, yeye asiyeshindwa. He is God. He is not defeated. Shindwa, asiyeshindwa, wewe ni Mungu asiyeshindwa, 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 yeye ni Mungu asiyeshindwa.
Asiyeshindwa, asiyeshindwa, yeye ni Mungu, asiyeshindwa, yeye ni Bwana asifiwe.
Hallelujah.
When we understand
Tunapoelewa hayo,
We fight with this weapon
Tunapigana kupitia silaha hii
of faith and courage.
ya nguvu ya tumaini na ujasiri.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Realizing that it is not by power,
Kujua ya kwamba si kwa nguvu,
nor by might, but by the Spirit of the Lord.
si kwa uwezo, ni kwa Roho wa Bwana.
And the third one
Na ya tatu
is the one we were preached by our brother Kim Tai
ni ambayo tulihubiriwa na ndugu yetu Kimtai,
on the aspect of taking a step of faith.
mtazamo ama ile hali ya kuchukua hatua.
Taking a step of faith.
Kuchukua hatua ya imani.
It's good to understand.
Ni vizuri kuelewa.
You know, he was preaching to us on arise and shine, for the glory has come.
Alikuwa anatuambia ya kwamba simama na uangaze, maana utukufu umefika.
And he was telling us to be able to be beneficiaries on the glory which has already come.
Na anatuambia ili wewe kufaidika kwa sababu ya neema ama utukufu uliowekwa, lazima usimame na uangaze.
We must rise up and shine. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
It's good to understand.
Ni vizuri kuelewa
To be able to deal with the Goliath in life,
kushughulikia jitu hilo katika maisha.
God does not need your sword.
Mungu hahitaji, hana haja, hana silaha lako.
What you have is not very important.
Kile ulicho nacho si muhimu sana.
It's not important. It's not after your sword. It's after your faith.
Hiyo ni iko baada ama imefuatanishwa na matumaini yako,
Because the battle we fight belongs to the Lord.
kwa sababu vita tunayopigana ni ya Bwana.
If you read from verse 45,
Ukisoma mstari wa 45,
1 Samuel 17, verse 45,
17, Samueli wa kwanza 45, Biblia inasema 45,
the Bible says, 45, David now was in the battlefield.
Daudi yako kwenye uwanja wa vita
And now he was ready to face his God.
na alikuwa tayari kukabiliana na Goliath.
He did not just say and pray, did not just pray,
Hakuomba tu,
but he took a step of faith.
alichukua hatua ya imani.
And the Bible says David is saying to the Philistine,
Daudi anamwambia Mfilisti,
you know, some challenges we need to speak to them.
unajua matatizo mengine tunafaa kuyaongelea.
And he's saying, you come to me with a sword and spear and javelin.
Unakuja kwangu na upanga na hayo mambo yote.
He acknowledged the person ahead of him was actually Goliath, and he came with the same spear.
Alitambua yule mtu tunayekabiliana na yeye alikuwa ni jitu, na alikuja na mkuki,
He came with the same javelin.
alikuja na ngao,
He came with the same sword.
na akakuja na upanga.
Meaning he was not going for fellowship.
Kumaanisha hakuwa naenda mkutano wa ushirika,
He was not on a mission to go to a prayer meeting.
hakuenda mkutano wa maombi,
He was not going to the supermarket.
hakuwa naenda supermarket.
He was on a mission to kill.
Alikuwa kwenye kazi kumuua.
No wonder the Bible says, the thief comes to steal, to kill, and to destroy.
Na ndio maana Biblia inasema kazi ya shetani ni kuiba, ni kuimba, kuharibu na kuua.
And David saw him.
Na Daudi akamuona
Our giants in life,
majitu katika maisha yetu.
they are very clear to us.
Ni ukweli na hakika, tuna uwezo ya kuyaona, tunaweza hata yaelewa, hata kufahamu jinsi wanavyoshughulikia maisha yetu, jinsi wanapigana na watoto wetu, jinsi wanavyosababisha magonjwa kwenye maisha yetu, tunayajua.
We are able to see them. We are able to understand them. We are able to understand how they strike our lives, the way they strike our children, the way they strike our health. We know them. But David is taking a step of faith.
Lakini Daudi anachukua hatua la imani.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
And he's telling him, you are coming, I understand.
Anamwambia, ninaelewa jinsi unavyokuja, lakini pia nami kuna kitu unafaa ujue.
But I also come in the name of the living God, the God of the armies of Israel,
Kwa jina la Mungu aishiye, Mungu wa majeshi ya Israeli, yule Mungu ambaye umedharau.
whom you have defied. It's good to understand
Ni vizuri kuelewa
when you face Goliath in God's name,
unapokutana na majitu katika jina la Bwana,
the impossible becomes possible.
Yasiyowezekana yanawezekana.
But the Bible says in Zechariah 4:6, it's not by power, it's not by might, it is by the Spirit of the Lord.
Biblia inasema Zakaria 4:6, si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho wa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So when David is approaching Goliath,
Daudi anapokutana na Goliath,
he is prophesying and declaring,
anatabiri na kusema, unakuja kwangu
you are coming to me in the name, with a spear and a javelin,
ukiwa na mkuki na ngao na upanga, na pia nami nakuja kwako katika jina la Mungu aishiye.
but I'm also coming in the name of the living God. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
God does not need your sword.
Mungu haitana haja na upanga wako, anahitaji imani yako.
He needs your faith. No wonder the Bible says in 1750,
Ndio maana Biblia inasema 17:50 Samueli wa kwanza.
the Bible says, so David,
Biblia inasema Daudi
you know, David is dealing with a warrior,
anashindana na mtu wa vita anayekuwa na mkuki, akiwa na ngao na akiwa na upanga, na anatabua,
with a spear, with a javelin, with a sword. And he acknowledged, he's saying, you are coming to me, but I don't have what you have.
anasema unakuja kwangu, lakini mimi sina kile ambacho uko nacho, lakini ndani yangu
But I have in me the name of the Lord.
kuna neno, jina la Bwana.
And the Bible says, the name of the Lord is a strong tower.
Na Biblia inasema jina la Bwana
Ngome imara.
ni ngome imara.
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
And the righteous run to it, and they are saved.
Watakatifu wanaikimbilia na wanakuwa heri.
Hallelujah. When David understood, he moved.
Haleluya. Daudi alipoamua akachukua hatua, na Biblia inasema akaona akapewa Daudi, akapewa,
And the Bible says, so David, he triumphed over the Philistine
akaendelekwa kwa Filisti akiwa na kobeo na jiwe, na akafanya hivyo bila upanga na kwa mkono wake.
with a sling and a stone. And he did that without a sword in his hand. Kwa mkono wake. Hallelujah.
Haleluya.
David, he was able to triumph.
Daudi aliweza kuwezesha, alishinda Goliathi akiwa na kombe
He was able to defeat Goliath with a sling and a stone.
na jiwe,
And without
bila hakuwa na upanga, akamugonga.
a sword, he struck down. Hallelujah.
Haleluya.
It's good to understand.
Ni vizuri kuelewa,
You don't need what you are thinking you need.
huhitaji kile unafikiria unahitaji.
Oh, what you need is the name of the Lord.
Kile unahitaji ni jina la Bwana.
Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower.
Haleluya. Jina la Bwana, ngome imara, ngome imara, ngome imara.
Is a strong tower. Is a strong tower. And the righteous, they learn
Watakatifu wanakimbilia
and they are saved.
na wanakuwa salama,
Bwana asifiwe.
wanatukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya,
Bwana asifiwe.
haleluya.
Hallelujah.
Bwana atukuzwe.
Number 4,
Namba 4,
don't despise yourself.
usijidharau,
Don't despise yourself.
usijidharau.
The Bible says
Biblia inasema
we are fearfully
sisi tumeumbwa kwa njia kuu na ya kupendeza.
and wonderfully made. Hallelujah.
Haleluya.
The way I am,
Mimi jinsi nilivyo,
when God looks at me,
Mungu anaponitazama,
ananiona nikiwa fearful.
he sees nikiwa mtu wa kupendeza.
You know when the Lord speaks about you,
Mungu anapoongea kuhusu wewe, anasema nina mtumishi,
he said, I have a servant. He looks a very simple man.
anakaa mtu tu wa kawaida.
Ni mweupe kuliko askofu, ni mweusi kuliko askofu.
He is more darker than the bishop.
But the way he is, when I look at him, he is fearfully and wonderfully.
Lakini jinsi alivyo, ninapomtazama ni mtu anapendeza, ni mtu wa ajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Made.
Ametengenezwa hivi.
That is how he is.
Ndivyo alivyo.
My brother George, when the Lord looks at you, I want you to come here.
Ndugu yangu George, Mungu anapokutazama, nataka usimame tu ufike hapa.
There is the way people define you,
Kuna watu jinsi wanavyoelezea kuhusu wewe.
but I want to tell you who you are.
Nataka kukuambia jinsi ulivyo.
In the presence of the Lord, you are where is the way people define you,
Peponi mwa Bwana ufike hapa. Kuna watu jinsi wanavyoelezea kuhusu wewe.
but I want to tell you who you are.
Nataka kukuambia jinsi ulivyo.
In the presence of the Lord, you are wonderfully and fearfully made.
Peponi mwa Bwana, wewe umeumbwa kwa njia kuu ya kupendeza.
And you, because you trust in the Lord, the Bible says in Psalms 125,
Na kwa sababu unaamini Bwana, Biblia inasema Zaburi ya 125, wao wanamtegemea Bwana.
those who trust in the Lord, you included, they are like Mount Zion, which cannot be shaken.
Wewe ukiwa hapo kama mlima Zayuni ambao hauwezi tikisika.
Hallelujah.
Haleluya!
It doesn't matter.
Haijalishi ambao wanatumainia Bwana kama mlima Zayuni ambao hauwezi tikisika.
Those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, which cannot be shaken. It doesn't matter the way we look at you.
Haijalishi jinsi tunavyokuona, haijalishi jinsi watu wanasema kuhusu wewe, wewe ulivyo, wewe, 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 wewe ni kama mlima Zayuni.
It doesn't matter what the world says about you. But you are, you are, you are, you are like Mount Zion. Pigia Bwana Yesu makofi.
Bwana atukuzwe. Haleluya.
That is who he is.
Hivyo ndivyo alivyo.
Never despise yourself.
Usijidharau.
1740, the Bible says. 1740,
Samueli wa kwanza 17:14.
the Bible says, 40.
Biblia inasema 14 40.
Then David,
Daudi
the way he was,
jinsi alivyokuwa,
and he knew he was going to the battle.
na akajua kweli anaenda kupigana vita,
He took off his staff on his hand.
akachukua kombeo lake na mkono wake, akachagua mawe 5,
He chose 5 stones. And he put them kwa ile kamfuko ya mchungaji.
akaweka kikapuni, kile kikapu alipokuwa anatumia kuchunga,
And with his sling, he approached the Philistine.
na akakaribia Mfilisti yule.
David did not wear the armor of Saul,
Hakuvaa mavazi ya mfalme,
because God will always use what is already in your heart.
kwa sababu Bwana anatumianga tu kile ambacho uko nacho.
Never despise what looks small.
Usidharau mwanzo mdogo.
Somebody said,
Mtu alisema jiwe moja
one stone in God's hand
mikononi mwa Bwana
can bring down a giant.
inaweza ua, inaweza angusha jitu.
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
David did not even need all the stones,
Daudi hakuhitaji mawe zote 5, kwa sababu jiwe moja, haleluya,
because one stone, hallelujah, it can bring down a giant.
ina uwezo wa kuangusha jitu.
And somebody said,
Na mtu akasema
faith
imani
turns little things into mighty weapons.
inageuza kile kidogo kuwa kingi ama kuwa silaha kuu.
Sit down. God, faith,
Imani
it turns little things
inabadilisha kile kionekana kidogo
into mighty weapons.
kuwa silaha kuu.
And I want to conclude by saying,
Nimalizie kwa kusema
all of us have giants.
kila mmoja ana jitu lake.
Some of us, them are just known to us.
Kwetu tunayajua tu,
And some others are known by other people.
na mengine yanajulikana na wengine,
And at times they pin us down.
na watu wakati mwingine zinatuzusha chini sana.
Even when people know some of the giants we are dealing with.
Hata wakati watu wanajua majitu tunayokabiliana nayo, ni vizuri kuelewa katika hali yoyote ambayo uliko,
It's good to understand in whichever situation, victory is our portion.
ushindi ni sehemu yetu,
And it requires we both face it.
na inahitaji wewe kukabiliana katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord. There is no way to acquire.
Hakuna njia ingine.
Either you choose to retreat
Wewe tu either ukimbie
or to assume,
ama upuuze
or you face it head on.
ama ukabiliane nalo macho kwa macho,
Because giants in our lives
kwa sababu majitu katika maisha yetu ni ukweli na hakika.
is a reality. And somebody said, facts does not cease to exist simply because it is ignored.
Na mtu mmoja akasema ukweli Uhakika huonekanangi sana kwa sababu umepuuzwa.
A fact is a fact.
Uhakika ni uhakika.
But it's good to understand the same God
Ni vizuri kuelewa Mungu wetu
who helped David
aliyesaidia Daudi
and others heroes of faith,
na wengine waliokuwa wa imani, washujaa wa imani,
washujaa wa imani, will help us to overcome.
atatusaidia kushinda.
I have said many, many times
Nimesema haya kwa wakati na mara nyingi.
that great things are not done by great men.
Mambo makubwa hayafanywi na watu walio na nguvu sana.
They are done by determined men.
Yanafanywa na watu waliokuwa taka na waliojiandaa na kuwa tayari kuyafanya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Even when we started this, which looks like a giant,
Hata tulipoanza haya ambayo yalionekana kama jitu, na ni jitu tu, iko mbele yetu, lakini tutaiangusha.
and it is still a giant, it is ahead of us, but we're going to bring it down. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
We are not going to retreat.
Hatutarudi nyuma, tutakubaliana nalo.
We are going to face it. I want to say that in my life,
Na katika maisha yangu
I have faced many challenges.
nimekutana na changamoto nyingi,
I have dealt with so many giants.
nimeshughulikia majitu mengi, na kwa neema ya Bwana,
But by God's grace, when I understood
wakati ninapoelewa
the things that I have taught you today,
mambo ambayo nimewafunza leo,
one is that we need to work out on our fears.
tushughulikie uoga wetu.
So the moment a giant appears,
Wakati jitu litokezapo,
you ignore and you see the giant dying.
unapuuza na unaona jitu kifo katika maisha ya jitu.
Man, David is saying,
Daudi anasema
what shall be given?
ni nini kitakachopewa?
Not what shall be done to the people that the giant will kill,
Hakusema nini kitafanyika kwa wale watu jitu litakaoua,
because he did not see them dying.
kwa sababu hakuona kifo kwao.
Because the brothers were seeing the giants killing them.
Ndugu zake waliona jitu likiwaua,
But David saw him killing the giant.
lakini Daudi aliona yeye akiua jitu.
He worked out on that fear.
Alishughulikia uoga ule.
Never see yourself bring down by a challenge. See yourself rising up and working out.
Usijione ukiletwa chini na jitu, ona ukifanya mambo makubwa na kushughulikia upate ushindi.
Look, but foresee that day when you shall come and give thanks.
Tazamia siku ile utakapokuja na kushukuru.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Have faith and courage.
Kuwa na imani na ujasiri.
See the possibility of bringing down the giant.
Ona uwezekano wa kuangusha majitu hayo.
Take a step of faith.
Chukua hatua la imani.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Don't despise yourself.
Usijidharau.
Hallelujah.
Haleluya.
Other people, they have started, they were the way where you are.
Watu wengi walikuwa mahali uliko, hata katika huduma, hata maisha ya siku baada ya siku.
Even in ministry, even day-to-day life. And the Bible says, we move from glory to glory.
Biblia inasema tunatoka kutoka utukufu huu kwenda utukufu mwingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Never despise yourself.
Usijidharau.
Hallelujah.
Haleluya.
And finally,
Niseme haya,
when the Lord will use what you have.
Bwana atakapotumia kile ulicho nacho.
And I want to conclude by saying,
Na nimalizie kwa kusema,
what and where you are.
mahali uliko
You know, people don't talk.
watu hawaongei,
And most of the times,
na wakati mwingi
you are surprised when you open up to another person.
unashangaa sana unapojielezea kwa mtu mwingine.
If you befriend a person,
Ukisikia ya kwamba ukiwa rafiki ya mtu
ukiwa rafiki ya mtu, and at some point you feel
na kwa katika ufisikia ya kwamba
you want to share with him
unataka kuzungumza na kujieleza kwake
some of the problems you are facing,
mambo na magumu unayokubana nayo, utashangaa sana.
you will be surprised. When you are through with your story,
Utakapomalizia hadithi yako, atakwambia ndugu yangu, hauko peke yako.
he'll tell you, my brother, you are not alone. Hata sisi ni kunyamaza.
Even as we have been silent, what I'm going through,
Yale mambo ninapitia yangu ni mengi, ni makubwa.
it's Far beyond what you are going through.
It's when you realize, kumbe watu wana mashida nyingi.
Ndio unajua ya kwamba so people faces different challenges.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
If today we don't open up,
Leo tusipojieleza,
but if some of us can open up,
na kama wengine wanaweza pata nafasi hiyo, unaweza jua ya kwamba tuna majitu.
we can also realize we have our giants. Hallelujah.
Haleluya.
But God, we also have a God who has the ability.
Lakini pia tuna Mungu anaye uwezo.
And today, in the name of Jesus, I want us to declare no giants in our lives will terminate us from moving forward.
Na leo katika jina la Yesu nataka tutangaze ya kuwa hakuna jitu katika maisha yetu itatuzuia kuendelea.
No giants will kill our vision and dreams.
Kuna jitu itaua ndoto na maono yetu.
We shall not allow fear.
Hatutaruhusu uoga.
We shall not allow fear.
Hatutaruhusu uoga.
We are not retreating.
Hatutarudi nyuma.
We are facing.
Tutakubana nao.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
When we are dealing with counseling,
Tunapo shauri watu,
we say that there are several, Mrs. Duku can support this. When we are talking about problem solving,
tunapoongea kuhusu kusuluhisha mashida,
we say there are some people who choose
kuna watu huchagua kupuuza shida hata katika maisha ya jamii.
to ignore the problem, even in our family. There are some other people who choose to withdraw.
Kuna watu watarudi nyuma.
Mama amekasirika, ili to keep peace, ana withdraw.
The wife is not happy and because she wants peace, she withdrew herself.
There is also what we call win-win.
Kuna ile ya kushinda kushinda,
Competing with the,
kushindana kushindana.
but there is the aspect of resolving.
Kuna mtazamo wa kusuluhisha.
When you enter into a process of problem solving,
Unapoingia katika hali ya kutatua shida, unapohusisha Bwana, na baadaye unapata suluhisho.
as you involve God, and eventually you get a solution. I want us to stand up on our two feet in the name of Jesus.
Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
And I want you to open up your mouth and speak to your giants in the name of Jesus.
Tafaa ufungue kinywa chako na unene jitu lako katika jina la Yesu.
Maybe there are those giants.
Kuna majitu katika maisha yako ambao wamekushtua.
They have scared you. They are those giants.
Kuna majitu yanafanya ukimbie, yanafanya ukose usingizi, yanaweka uoga ndani yako.
They are making you to run away. They are making you spend sleepless nights. They are putting fear in you. And they have put you.